Ufuatiliaji wetu katika miradi ya maendeleo umewezesha mradi wa maji wa kijiji cha Mlongia wilayani Chemba kutoa maji na kuwafaidisha wananchi zaidi ya 5,000 ambao awali hawakuwa na huduma ya maji safi. Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 579,323,000 ulianza mwaka 2013 na ukamilika mwaka 2014, lakini haukuwa unatoa maji hadi tulipofuatilia na mkandarasi ambaye ni Leostart Engineering Company Limited kurudi katika eneo la mradi na kufanya marekebisho, na sasa maji yanatoka. Pamoja na mradi kuwa chini ya kiwango, pia mkandarasi alipwa shilingi milioni 120,247,164 zaidi ya thamani ya kazi halisi zilizofanyika. Hivyo pamoja na kufanya marekebisho ili mradi utoe maji, tayari ameanza kurejesha serikalini fedha alizozidishiwa. Aidha, katika kipindi tajwa tumeokoa jumla ya shilingi milioni 297,115,474 pamoja na kushikilia magari matatu kutokana na ufuatiliaji wa kazi mbalimbali ili kuhakikisha fedha na mali za umma zinatumika kulingana na taratibu sahihi na sio kufujwa. Shilingi milioni 143,515,177 ziliokolewa kutoka kwa viongozi na wanachama 67 wa vyama 6 vya akiba na mikopo SACCOS waliokuwa wanadaiwa kwa muda mrefu. Na magari matatu aina ya Toyota Hiace yalichukuliwa kutoka kwa viongozi wa SACCOS, mmoja waliokuwa wanayatumia kwa faida binafsi elektroniki, yani kwa mfumo wa posi, lakini hayakuwasilishwa sehemu husika. Nyingine ni fedha za vitambulisho za jasiriamali ambazo zilikuwa hazijawasilishwa, mishahara hewa, watu ambao walikuwa hawafanyi kazi wameshaacha kazi lakini walikuwa wanachukua mshahara wakarejesha, fedha zilizochepushwa kutoka katika miradi ya maendeleo na malipo uzidifu kwa wakandarasi katika miradi ya maji Mlongia na Kerimakoo. Kama vile vile ufuatiliaji wetu katika miradi hii umebaini kuwa miradi minne yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 261 42,561 ina viashiria vya rushwa na udanganyifu, na hivyo tunaichunguza, na maana tumeanzisha uchunguzi katika miradi hiyo.